Anaongea nini na wewe? Unapofika wakati mgumu, umekata tamaa, umevunjika moyo, imani saa zingine inapaa, saa zingine maombi unaona yanaishia hapa. Hata ukiomba akili inakwambia hujaomba. Mwambie shetani rudi nyuma. Mungu analiangalia neno. Mimi naomba kwa neno, taomba kwa akili, taomba kwa roho, taomba kwa neno, taomba kwa damu ya mwana-kondoo. Chapia Yesu makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya, haleluya. Wao wanasema ya kwamba haviwezekani kukaa hapa. Mwambie Yesu wangu anasema vinawezekana mimi kukaa hapa. Wanasema ondoka, mwambie Yesu wangu amesema hapa ndiyo aliponiweka mpaka kieleweke. Haleluya, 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 haleluya. Wanakukamata, wanakushika nguo, wanakutoa nje. Mwambie mimi ni wa ndani, sio nje. Bwana aliniweka kwa kusudi lake. Hujanielewa? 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 Wako wanaosema hapa ndio kwetu, wewe ni kwako kwa roho, sio kwa mwili. Chapa makofi yako kama unaelewa. Chapa makofi yako. Vita yetu si katika damu na nyama, bali ni katika roho. Watakatifu wanapambana kwa roho. Wewe akija kwa mwili, wewe tandika ngumi za kiroho mpaka kieleweke. Haleluya, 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 haleluya. Wewe akisema wa jana, mwambie mimi wa leo. Wakisema wewe hufai, mwambie nafaa kesho. Yesu ameniweka kwa makusudi yake. Haleluya. Kama wakati haujafika, sio leo, ni kesho. Kama sio kesho, ni kesho kutwa. Akiona ahadi ya Mungu hakusita kutokuamini, alitiwa nguvu kwa imani. Ukiwa na imani thabiti, na umwambie shetani rudi nyuma, mimi nakaza macho mbele, mimi naangalia msalaba wa Yesu. Yesu anasema yatafuteni yaliyo juu alikoketi Kristo. Wewe wenzio wanaangalia ya dunia, wewe kaza uso wako mbinguni, kama Stefano alivyoangalia kaona kiti cha enzi na Yesu amesimama mkono wa kuume wa Baba. Unapokuwa katika mateso, ndipo Mungu anafunua mbingu zake. Ndipo Mungu anatokea watu. Mungu atokeagi watu kwenye raha. Ukiwa kwenye raha utajisifu kwamba nilifanya kwa sababu moja mbili tatu. Ili umuone Yesu lazima kubane mahali. Pengine anataka kupandisha kiwango chako cha imani. Sasa watu wasije wakasema tu, oh mama fulani yule kule. Akutoe chini mavumbini, akupeleke juu, akuketishe na wakuu, ukilisi kiti cha enzi pamoja na wafalme. Pigia makofi Yesu na vigelegele. Haleluya, haleluya. Kwa imani tunatiwa nguvu ya kuendelea mbele. Kwa imani tunafarijika. Kwa imani tunaomba katika roho. Roho ni mwalimu, atakufundisha yaliyo mapenzi ya Mungu. Atakutoa hatua nyingine kukupeleka hatua nyingine. Atakufuta machozi ya moyo, yale unayolia, pengine hujamsimulia mtu, ila ni siri yako. Pigie makofi Yesu. Chapa makofi yako. Chapa makofi yako. Chapa makofi yako. Oh, Yesu ana uwezo wa kufanya jambo lolote juu ya aliyeokoka. Lakini unayajuaje mapenzi ya Mungu kwako? Kama ulikuwa unaangalia mazingira, acha kuangalia mazingira, liangalie neno la Bwana. Kama ulikuwa unaangalia majeraha, yatoe moyoni, weka Yesu moyoni. Alafu anza kuzungumza na wewe, anza kufunua mapenzi ya Baba aliye mbinguni, anza kukufunulia neema yake, anza kukupa majibu Kutana na watu, hata ukipiga magoti unasema Baba, kwa jina la Yesu, sura ya yule mtu inakuja mbele yako. Mwambie Yesu, namvua moyoni, sitaki, nataka Yesu kae moyoni mwangu. Chapa makofi yako. Alitiwa nguvu kwa imani, akiamini. Mwambie mwenzio, ninaamini.
Ninaamini.
Sema ninaamini.
Ninaamini.
Hakika, hakika, Bwana aweza kufanya aliyoahidi.
Hakika. Hakika. Aweza kufanya aliyoahidi.
Kama Mungu alikwambia ni mtumishi wake, ondoa mashaka, wewe ni mtumishi wake. Kama Bwana amekuita, ondoa mashaka, umeitwa na Bwana. Kama wewe umeitwa kuimba, imba. Kama wewe umeitwa kumchezea Bwana, cheza. Kama hujawahi kucheza tena. Kama umeitwa kwa injili, chapa injili ya moto ili watu wamuone Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Kama umeitwa kumpigia Mungu deki kanisani, piga deki tena kwa moyo wote. Kama umeitwa kuosha viti, osha kwa moyo wote. Maana Mungu ndiko atakakokutokea. Mungu atokei hewani, pako mahali uanzie, ndipo Mungu aingilie kati. Chapa makofi yako. Biblia inasema kwa habari ya wakoma, wakoma wanne wakajiulizana, kwa wana wa Israeli kumeingia vita, Washami wameteka ule mji, wamepika vyakula vyote vinavyohitajika, lakini kwa Waisraeli kuna njaa, hawawezi kutoka wala kuingia. Biblia inasema wakoma wanne wakasemezana, kwa sababu Mungu anapotaka mtu pale ili akamtumie kufukuza lile jeshi, hakuona mtu. Lakini wakoma wakajitoa mwanga, wakasema hivi sasa tunakaa hapa, tukikaa hapa pana njaa, tukisema tuingie mjini tukaombe chakula kwa Washami, wakituua sawa, wakitupa chakula sawa. Hiyo ndio imani inatakiwa. Mwangalie mwenzio usoni, mwambie kaza uso wako kwa Bwana.
Kaza uso wako kwa Bwana.
Uwe na uso wa gumegume, kumkasirikia shetani. Mwambie shetani, rudi nyuma, hapa sio mahali pako, lazima uondoke, lazima uachie, lazima utoke. Chapia Yesu makofi na vigelegele. Haleluya! Kama aliingia kwa siri, na sisi tuna neno la siri. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Anasema siri za Bwana ziko kwa wanaomcha, naye atawafunulia agano lake. Zile siri za Bwana ndo za kupigia maadui, ndo za kumchapia shetani mpaka akione cha moto, aseme bye bye, naacha naondoka, mpaka kieleweke. Haleluya! Eti wewe mchawi anatishia maisha yako, mchawi ana nini? Hebu muulize mwenzio usoni, mwambie mchawi ana nini?
Mchawi ana nini?
Ana kitu gani?
Ana kitu gani?
Kwa Yesu niliye naye, Bwana wa mabwana, Mfalme wa wafalme, Mungu aliye hai, Mungu wa majeshi, mwambie utafungasha virago, utaondoka mwenyewe.
Kwa Yesu
Mimi utaniacha na chapa injili. Pigia makofi Yesu. Haleluya, haleluya. Mchawi ana kitu gani? Achezee kanisa la Yesu. Na wenyewe mliookoka mpo, tunavaa kibwebwe. Kama ni siku 7 kitaeleweka. Tumuone mchawi na Yesu nani mkuu. Pigia makofi Yesu na vigelegele. Chapia Yesu makofi na vigelegele. Kubwa, eti mkubwa anachizia nyau. Mkubwa wanamtishia nyau. Nyau Huyo mkubwa mzima ulishai kuona? Ila mtoto akitishiwa nyau anatetemeka, ana hofu, lakini mkubwa mzima yuko sawa sawa, amejenga misuli ya imani ndani. Akikutazama jicho moja kwamba wewe una nini, wewe anakuangalia nje, wewe unamwangalia ndani. Chapa makofi yako na vigelegele. Haleluya. Biblia inasema wakoma wakajitoa muhanga, wakasema twende kwenye jeshi la Washami. Tukifika pale, sisi shida yetu ni chakula, njaa inatuuma. Kwa Waisraeli kumefungwa mipaka yote, wale hawatoki, wacha tujitoe muhanga twende. Biblia inasema walipochukua hatua ya kuanza kuondoka, Mungu akaanza kuondoka nao. Ujaelewa? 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 Unapochukua hatua kuondoka hapo ulipo na kumwendea Yesu, Yesu anakuja. Mnaanza kutembea naye, mnaburudika naye, mnaondoka naye kwenye tatizo kwamba bye bye shetani, hivi ndio nakuaga, hunipati tena. Nimeamua uamuzi mkuu wa kutoa imani yangu kwa Yesu mpaka kieleweke. Biblia inasema Mungu akashikisha kishindo kikuu kwa wakoma. Wakoma wanapokanyaga hatua, kishindo kinawafikia wachawi. Wenyewe kule wanaulizana, mfalme wa Israeli amealika majeshi yaje yatupige. Kumbe wale ni vifundo, tena miguu haina hata vidole. Vifundo vikikanyaga, kishindo kinagonga kule. Wenyewe wakaanza kukimbia. Nakwambia hivi, kishindo chako cha rohoni, wachawi, hautakaa na wachawi kwenye mtaa wako. Wanafanya nini wachawi kwenye mtaa wako? Hautakaa na wagonjwa, hautakaa na mapepo, hautakaa na majini. Kishindo kisema tu, Baba, kwa jina la Yesu, kule kunaanza kupata tabu. Wenyewe watachia mtaa waondoke. Ni saa ya kuondoka wachawi kwako, ni saa ya kuondoka magonjwa kwako, ni saa ya kuondoka waliokutesa, ni saa yao ya kuteswa. Ni wakati wako. Bwana anafanya jambo jipya, Bwana anafanya jambo jipya juu ya maisha yako, juu ya familia yako, juu ya kanisa lako. Simama kwa miguu yako.